Actually kama kijana of course nilishtuka, kuna ile kauoga, mimi naweza nikawa judge kweli na nini, lakini tunaambiwaga tu sio waoga kwenye kila kitu. Kila kitu kinatokea kwa sababu, na mimi nashukuru Mungu, yani nadhani si kwa eti mimi sana eti mimi mkali sana, hapana. Nadhani kuna sababu wenyewe BASATA wameangalia, wameona na deserve kuwa judge, na ukiangalia kwenye ile panel nzima mimi ndo judge mdogo kuliko judge mwingine yoyote. Kwa hiyo anyway, nashukuru, itakuwa ni experience nzuri sana kwangu. Nitajifunza vitu vingi kama kijana, lakini pia naamini na represent vijana wengi. Unajua in terms of kufanya maamuzi. Sasa unajua kijana ukishapewa tena nafasi ya kufanya maamuzi, wengi wetu walikuwa hatuamini, lakini tunashukuru sasa hivi wameanza kutuongeza kwenye vitu kama hivi, so it's a big thing. Hii nafasi mimi siku apply, ila mi kitu ambacho nakumbuka ni kwamba jana wakati niko kwenye kipindi nilipigiwa simu kwamba nina barua yangu iko reception. Kwa hiyo nilipofika reception pale na nini nikajua afu kwanza mimi sina taratibu sana za kutumiwa barua. It's either mtu aniambie kuna parcel nimekutumia, kwa hiyo ukiona barua kama hivyo, hii RB nini na vitu kama hivyo. Lakini anyway ilikuwa ni habari nzuri. Kwa hiyo nashukuru nikakutana na barua ya kutokea kampuni ya The Look, pamoja na unajua kuna sehemu lazima makubaliano na nini kwamba wana umeteuliwa kuwa mmoja kati ya judges kwenye ile panel ya majaji wa Miss Tanzania. Kwa hiyo ikawa ni habari nzuri sana kwangu. Nadhani wenyewe walipendekeza majina, either kuna watu huwa wanapendekeza kwa sababu majaji walikuwa zaidi ya 10 na umeona majina yakapelekwa BASATA, BASATA wakafanya mchakato wa kuyachakata. Nahisi kama walitufanyia vetting, nahisi kitu kama hicho, kwa sababu huwezi kumpa mtu ujaji hivi hivi, which is nafikiri ni kitu kizuri kwa hii nafasi kwa mimi kama kijana. Actually mimi kwa jinsi ambavyo naona ni experience nzuri. Yaani ni sawa umchukue fisi uende ukamweke buchani. Bwana nilindie hapa. No, natania, lakini actually ni experience nzuri. Ndio maana nikasema as a vijana, hii ni nafasi ya kutupa nafasi sisi vijana. Ni platform ya kufanya maamuzi. Kama kijana sasa hivi unaanza kufikiria hivi watu wametuamini sasa hivi na sisi kweli tunaweza kufanya maamuzi sahihi kweli? Well, wanatuamini, wanaona tunachokifanya ni cha maana na hawana wasiwasi. Kwa hiyo ukianza kuaminiwa kwenye vitu kama hivi, naamini pia kuna vijana nyuma yangu wenye umri kama mimi wanaofanya labda kazi kubwa zaidi ya kwangu mimi, na wenyewe watapata nafasi sehemu nyingine na nyingine.